Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu Shuraim, natumai inshallah waendelea vizuri. Na sisi pia alhamdulillah tuna neno. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi wewe na ahli yako na sote, amin amin. Kidogo ulikuwa na kuomba kama kwa niaba ya yangu mimi, kama uta chukua hii risala message kwa mzee wetu Shabi Islam kuhusu habari ya yule kijana alitoa ile video ya kusema Waarabu wa Kenya wanyongwe, kitu kama hivyo. Ile video ambayo imeenea hivi sasa. Leo nimeona video moja ambayo imefanywa na yule kijana mwingine wa dawa aitwa Ramadhan Kuria. Alikwenda mpaka kule kwao, I think kwenye hiyo kiwanja, akakutana na huyo huyo Nuru Kanga ambaye ndio waliosema maneno ya Waarabu wauawe, kitu kama hivyo. Ya katika hii video inaonyesha kwa ameomba msamaha kwa watu wote, especially kwa Waarabu wote wa Kenya au Waislamu kwa ujumla, na ameomba msamaha kwa governor, ameomba kwa msamaha kwa watu wengi. Almuhim, nilikuwa nataka tu kama inawezekana, hata kama utampigia simu ndugu yetu Shab Islam ambaye alikuwa councillor, ex councillor wa zama miaka iliyopita, apate na yeye kujua, kwa sababu sote binadamu tunakosa na sote tukirekebishwa turekebike. Hivyo ndo ina mandhari nzuri kwa Waislamu hasa sisi, kuliko manake ianze mjadiliano baina huyu Mwarabu, huyu nani, huyu nani, kwamba ukabila ingie ndani, ambao hiyo itakuwa ndio si lengo letu. Lengo letu sisi ni dawa, lengo letu sote ni Wakenya, na lengo letu Kenya yetu iendelee na iwe na amani. Basi inshallah kama itawezekana, mjulishe bwana huyu, bwana akatoa video na hakutoa yeye video hasa, lakini alikuweko huyu kijana mwingine alikwenda akamwambia, je, vipi, unaonaje kwa ile maneno uliosema kabla? Naye akasema kuwa ni amekosea, alikuwa na hasira, na yule bwana akamweka mahali pake na akampa na dawa kabisa, kwa sababu huyu bwana Nuru Kanga asili yake kumbe alikuwa ni Muislamu, katoka katika Uislamu na sasa kuna shida fulani zinampata, aonesha kama ataka kurudi, lakini wajua tena shetani ni shetani. Always mtu akitaka kufanya jambo la kheri humkalia pale kooni, yani au mbeleni, ili asifanye jambo la kheri. Almuhimu, Mwenyezi Mungu awahidi wanaotaka kuwa na hidaya, wanaotaka kuwa wahidike, na Mwenyezi Mungu wale ambao hawana ilmu na majuhal, Mwenyezi Mungu awape uongozi, wapate kufuata nuru ya dini na wafungukiwe na sote, na inshallah na sisi tuwe katika mfano mzuri mbele ya watu wote, kwa vile sisi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe mashallah, najua ni mtu wa hikma na busara, utajua namna kudili na hili jambo inshallah. Basi kwa nakuomba hivyo tu, wasanya kupeleke salamu ili ile matatizo na uchuki na kutajana na kufanyana video na huyu kumtumia huyu video na huyu kumwingilia huyu, na yote haya yamalizike, kwa sababu sasa hivi tuna jambo la tushughulisha sana, ni amani ya Kenya. Hiyo ndio muhimu right now, na sote tuombe Mwenyezi Mungu aijalie Kenya yetu na watu wote ndani yake na viongozi wake, Mwenyezi Mungu awajalie wote, awape busara na himma kuisimamia hii nchi, na tuombe zaidi hawa viongozi, manake mwenye kuombea kiongozi akaongoka, basi na ile umma wake huongoka inshallah. Ahsante Abu Shuraim, na kuombea inshallah, na wewe jitahadhari, manake naona siku hizi kwa barabarani, be careful inshallah, na Allah yahfadhna wa yahfadhkum. Jazakallah khair, wasalimie jamaa wote wa nyumbani hapo Mombasa inshallah. Shukran.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, mashallah Sheikh Muhammad, vipi hali yako nawe? Sisi twashukuru, sisi alhamdulillah twashukuru. Anasema hata nishampigia nimeiona kwa TikTok na nikampigia akasema tuonane, lakini hawezi kuzungumza chochote mpaka kwanza akae na baraza la wazee, wana baraza lao wakae waangalie watazungumza vipi, ikiwa kuna haja ya kuzungumza kuhusu hilo la yeye kuomba msamaha basi wazungumze, na ikiwa hakuna haja basi wasizungumze. Ni kweli moja kwa moja kwa mtu yoyote atasema Yani apongezwe yule bwana kwa kufanya vile, yani kwa kuweza kuomba msamaha, lakini ni lazima liangaliwe kwa undani zaidi, liangaliwe kwa undani zaidi. Huenda pengine ikawa hakuna haja ya kujibiwa, ikisha kuwa asharudi nyuma na ashatangaza amani, ashatangaza, ashafuta yale makosa, basi zaidi tutamsikia mwenyewe inshallah. Sheikh Shabi, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akubariki bwana. Twafurahi sana, twafurahi sana tukiona watu walioko mbali ya nchi hii, watu walioko nje wanatufuatilia huku, watafurahi kwa sababu watapata moyo na watapata mielekezo na taujihati kutoka kwenu wakati mnapofuatilia au mnapotufuatilia. Barakallahu fik Sheikh Muhammad, tutaonana inshallah, nisalimie wote huko.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.